Anasema Muhammad, hawa wakikuulizia kuhusu mimi waambie mimi niko karibu, najibu maombi yao popote wanaponiomba. Lakini shekhe, kuna nyakati mbili Mungu akubali dua, hata ukiwa wali, hata ukiwa mtume. Zipo kwenye Qurani, hata ukiwa mtume kabisa, na mtume dua yake ni mustajaba, yeye ni mujabu dawa mtume. Sehemu mbili hizo hakuna mtume aliyokubaliwa wala walii. Sikwambie mimi na wewe tunaurukaruka mchana kutwa bila kuswali. Wakati wa kwanza unapomalizika umri. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut wa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allahu akbar. Tumsalie Mtume Muhammad. Aya hii mimi nikifika hapo naogopa. Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni katika vitu tulivyowapa. Kwa nini? Min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, kabla hakijamfika kifo mmoja wenu. Kwa sababu kikimfika kifo mmoja wenu, fayaqula, kila unayemuona, mimi, wewe na yoyote, ataomba rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, e Mungu nirudishe muda mfupi, nirudishe muda. Mungu anauliza ufanye nini? Na nishakupa miaka 60 unakimbilia fa asaddaqa, ili nipate kutoa. Angalia mwanadamu alivyokuwa na akili kali, hasa akiuona ukweli. Mwanadamu akiwa uona ukweli akili yake inakuwa sharp. Hapa mtu anakufa yoyote, mimi, wewe na waliotangulia na atakao kufa baadaye, siku akufa tambia Mungu, laula akhartani ila ajalin karibin fa asaddaqa, Mungu we usiniue, nirudishe. Ufanye nini? Fa asaddaqa, ili nitoe. Hamna mtu atakayeomba kurudishwa ili aswali.